Sio walienda kuzungumza. Ukishaua, ukishafanya maruerue, wahubiri wakija hawaji kuzungumza na wewe, tunagawanaje ulichokipata baada ya kuua. Wahubiri wakija wanakuja kukuambia baada ya kuua nini ufanye ili kujinusuru wewe na kunusuru nchi yako. Somee.
Kweli waombe maaskofu wawaombee ili pepo mchafu hawatoke. Hebu wawaombee, sijui itakuwa ni sala gani hiyo sasa ya kuwaombea, ili Roho Mtakatifu akawaguse hawa watukutu ambao viongozi wa dini wameitikia wito wa kuzungumza na wao, waende kwa Dr. Samia, waende kwa rais wetu, waseme mama, tumekuja.
Kinachofanywa hapa na Ally Hapi ndio kile ambacho kwenye clip iliyopita nimezungumza kwamba vipicha picha hivi walivyopiga vya kikao cha TEC na Samia watavitumia sana ili kufanikisha nia yao ovu. Lakini naamini TEC ni watu ambao si watu wa kuchezewa na si watu ambao unapoingia kwa kejeri kejeri wanaweza wakaacha tu uendelee tu. Na hisi TEC sio hao. Lakini mbili, TEC huwa hawafanyi kazi ya kutoa mapepo. TEC hawafanyi kazi ya kutoa mapepo. Kijana anaposema sio TEC waombee Chadema, si wanao sisi ambao ndugu zetu wameuawa, tuende tukamwambie Samia mama. Tatu, Samia sio mama wa wanachadema au sisi ambao ndugu zetu wameuawa. Chadema ni mama wa wauaji na ni mama wa Wanu na Abduli. Ndio maana wenyewe kwa kuua watoto wetu, wazazi wetu, wenyewe huonyesha kila namna kucheka na kukejeli kwamba wenyewe wana haki ya kuwa hai. Watoto wetu, wazazi wetu, wake za watu, waume za watu, wenyewe hawatakii kuwepo katika ulimwengu na ardhi ya Tanganyika. Samia si mama wa Watanganyika wa sisi. Samia ni mama wa wauaji, pengine na mafisadi na wanaonufaika na mauaji yake na ukatili wake na ushetani wake. Nne, TEC au wahubiri, mhubiri kabisa kabisa huwa haendi kuzungumza na muuaji, ila huenda kumwonya na kumwambia linalompasa. Kwenye Biblia utaiona, kwenye Biblia nitakuonyesha kwenye Biblia, nachambua hapa. Ngoja tumsikilize Ally Hapi anapotema kufuru na kufanya kejeli juu ya Mungu asiyemhusu, imani isiyomhusu. Kwa mfano hii lingine anasema habari za Roho Mtakatifu kwamba sitaki waombe Chadema washukie Roho Mtakatifu. Ally Hapi anavifahamu vya Roho Mtakatifu, anafahamu vinaingia kwa mtu wa aina gani, anaombewa mtu wa aina gani. Hii si ni kejeli tu ya kukejeli dini ya wenyewe. Anyway, msikize kwa ukamilifu Ally Hapi anavyotema kufuru za kukejeli TEC, kejeli Ukristo. Sasa hivi bwana na kauhuru fulani ka ajabu sana. Hebu zungumzeni mambo yenu bwana, mnapogusa huku kwenye dini huku. Kwa sababu mnasema hamtaki watu wachanganye dini na siasa. Msije changanya nyie na jina la Mungu. Msituchanganyie, mkituchanganyia na kwa kuwa mnatuchanganyia, tutawachanganyia, tutakuwa tukiwakabili bila kujalisha mnaua kiasi gani. Na baadaye nitawapa briefly ya majaribio na namna ambazo watawala wameendelea kukamata vijana wangu na kuweka kwenye mateso na chochote. Nitaendelea kuwajulisha kwamba wakati nyie kuua, kuwatesa watu hasa wenye nasaba za Ukristo au za haki, kwenu ni ibada na inawezekana ndo mnaenda kuliona pepo, ndo kupigania dini yenu, au ndo ujanja, ndo mnapiga dili za kutosha. Nataka niwahakikishie msimamo na mtazamo uko pale pale kwamba hata sisi kuuawa, kuteswa, Kulia, kufungwa ni ibada pia, na ni njia rahisi sana ya Mungu kuingilia kati, kuokoa kwa wakati. Kwa ufanyeni ibada ya kutesa. Kamata vijana wangu juzi kati hapa wawili, mekaa nao siku 10 kwenye baridi, kwenye uchafu. Baadaye memkamata huyu mwingine ambaye jana bila taarifa yoyote mekuja kuona pikipiki yake leo kituoni, kajibu kwamba mnaye, baadaye mnasema sema mengine tu ambayo haeleweki. Alafu baada ya hapo chochote mtakachokifanya mjue sisi, mimi Mungu aliniweka niwe kafara wake, na watu wangu watakuwa kafara wa Mungu na mtego wa Mungu wa mwisho kwenu. Bagonza kaonya kidogo, kasema enyi wazee, enyi watawala, enyi wakuu, msiwachokoze vijana, msiwachokoze watoto. Anyway, tumsikize Ally Hapi anapotema kufuru hapa, alafu nitarudi nikufafanulie TEC na wahubiri huwa hawaendi kuzungumza na mtawala mwovu, huwa wanaenda kumwambia limpasalo kufanya. Nimsomee maandiko Ally Hapi na wauaji wenzake na wanufaika wa mauaji wenzake waweze kujua na wasilitaje bure jina la Bwana Mungu wetu, na pia wasikejeli dini yetu. Yatosha kutuua, yatosha kututesa, lakini huku kwingine tutawakabili kweli kweli.
Vyama vya siasa wao hawakwenda. Sasa mimi niwaombe maaskofu wa TEC, viongozi wetu hawa wa dini, hebu wawaombee na wao wenzetu hawa wa Chadema wawaombee ili wapate upako nao waende pale Ikulu. Sasa kama viongozi wa dini wanaitikia wito wa mazungumzo ya kujenga nchi yetu, maana nchi lazima ijengwe kwa mawazo na mazungumzo na kukaa mezani. Wao wanasema sisi hatutaki, wanaweka masharti, wanaweka masharti. Baraza la Maaskofu Katoliki TEC amewaita, wamekwenda Ikulu, wamekaa, wanazungumza maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Watu hawakatai kuzungumza. Hebu wawaombee, sijui itakuwa ni sala gani hiyo sasa ya kuwaombea, ili Roho Mtakatifu akawaguse hawa watukutu ambao viongozi wa dini wameitikia wito wa kuzungumza, na wao waende kwa Dr. Samia, waende kwa rais wetu, waseme mama, tumekuja, tuko tayari kuzungumza namna ya kujenga nchi yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Na mama ni mtu mpole, ni mtu muungwana, hajafunga mlango. Hata kesho wakitaka watakwenda, vinginevyo wataachwa nyuma, kwa sababu vyama vingine vya siasa vinazungumza. Viongozi wa dini, baraza la maaskofu wamekwenda kwa Mheshimiwa Rais, wanazungumza kuhusu Tanzania. Najua na wengine watakwenda, watabaki peke yao, tutawaacha kwenye mataa. Kilosa oye! Kweli waombe maaskofu, wawaombee ili pepo mchafu hawatoke. Hapo vipi jamani? Kilosa oye!
Ndio maana kwenye ile clip ya kwanza nimehoji TEC waliitwa kwenda kuzodolewa, waliitwa kwenda kuelekezwa, ama waliitwa kwenda kusikilizwa? Sababu mazungumzo, wahubiri kabisa hawafanyagi mazungumzo na mtawala mwovu. Wahubiri kabisa wa Biblia, Ally Hapi na wengine wote msiojua, sikilizeni Biblia, itazameni Biblia. Yohana alipoenda kwa Herode, alienda kumwambia, sio kwenye mazungumzo. Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu wamemkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo nduguye, Kwa kuwa amemwoa, kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Sio alienda kuzungumza. Ukishaua, ukishafanya maruerue, wahubiri wakija hawaji kuzungumza na wewe, tunagawanaje ulichokipata baada ya kuua? Wahubiri wakija wanakuja kukuambia baada ya kuua nini ufanye ili kujinusuru wewe na kunusuru nchi yako. Some Samueli wa pili sura 12 mstari wa 7. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na nikakupa nirukie. Mstari wa 9. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga kwa upanga wa wana wa Amoni. 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akaanza kutubu na kusema, nimekosa, nimefanya upumbavu. Wahubiri huenda kwa mfalme muuaji, mfalme fisadi, mfalme katili kwenda kumwonya, sio mazungumzo. Unawakejeli sana TEC, unakejeli sana Katoliki, unakejeli sana Ukristo. Hali hapi. 21 Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambie ukaseme, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu yako, naam damu ya Naboth, mbwa watairamba damu yako, naam damu yako. Mfalme muuaji kama Samia, hayafanyiki mazungumzo na wahubiri, huambiwa limpasalo kufanya ili ikiwezekana atubu kuokoa nafsi yake. Na mfalme habaki mama, habaki mheshimiwa, mtuhumiwa anayejali nafsi yake kabisa kabisa. Mngekuwa mnamwongelea Samia, mngekuwa mnamwongelea ni kwa kiasi gani aachane na kiti cha damu, aombe toba, atoe nafsi yake na ya watoto wake kwa ajili ya nafsi za watu ambao damu zao wamezimwaga kwa ajili ya kinafasi na cheo cha kishetani. Kwa hiyo naamini TEC ni watu mnaojielewa, wanajielewa nyewe kimsingi. Najua tu kabisa basi kwa sababu sisi ni watu ambao tunakuwa na vitu tumedownload kutoka kwa Mungu, ndio maana tunaweza tukaongezea mawili matatu kwamba TEC inaweza ikawa vizuri sana ikiwa mapema sana mtasema mlienda, mliongea nini, mlimwambia nini Samia. Nje na hivyo vyovyote busara itakavyotumia, lakini nahisi mtakuja kusema wakati wao wamezitumia picha hizi na kikao hiki kwa malengo mengi maovu. Nahisi nyie si watu wa kupangwa, na karibia mengi ninayosema hapa mtafanya mara mbili ya vile, zaidi sana, mara 100 zaidi ya vile ninavyopendekeza. Chonde chonde, hawa watu watulizwe, wakatwe ngebe kuonyesha mulitimiza kiasi gani uhubiri. Wasi wakaanza kutoa hivi tafsiri vya kishetani hivi, na watavitoa sana. Hiki tu kimetoka, huyu karopokwa, lazima kwa wakubwa wao kule Wameandika andika mengi na kutuma sana hivyo vipicha. Mwisho nimalizie kutoa taarifa kwamba jana tarehe 11 kijana wangu Erige Daniel alipotea. Kuna muda alipigiwa simu hakupokea. Ni wa Kahama, mchungaji wa Kahama kule. Kuna muda alipigiwa simu hakupokea, baadaye ikaacha kupatikana. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na yoyote kwamba yuko wapi. Tulitafuta usiku kucha, na asubuhi mkewe na baba mwenye nyumba alipopanga walienda polisi, baadaye wakaikuta pikipiki. Wakaikuta pikipiki yake iko polisi pale. Mwanzoni polisi wakaitisha jina, wakasema huyo mtu yupo, na kusema ameandikisha kwa jina la mchungaji Erige Daniel. Na baadaye ameanza kusema sema mengi. Sasa mimi sitajadili hayo mengi ambayo takuwa akisema sema. Mimi ninachojadili, najadili kwa habari ya nani anasimamia zoezi hili. Kumbuke tunajua mkuu wa TISS ni Muislamu na ni Mzanzibari, na na hakika matukio ya kutoa kiminyo kwa watu wangu ambao tayari wameshaminywa, wameuawa wa kutosha, kwa sababu ya kazi tu njema ya kupinga mauaji, kupinga utekaji, kusema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kuwa kiongozi ni kusimamia wewe na watu wengine wafanyiane lile ambalo hata wewe ukifanyiwa unaona sawa. Sasa naye kwambia mfanyie mwenzio kwa haki inavyopasa, gawanya rasilimali kwa sawa, kwa usawa, huyu sio adui. Lakini pengine humu ndani chukieni mnavyochukia, lakini ukweli na wasiwasi lazima tuwe tunawasilisha. Ukweli ni kwamba humu ndani kunaonyesha kuna kichuki cha kidini, kuna kichuki cha kiukanda. Kuna yale maneno ambayo nimesikia kwenye moja ya clip inayotajwa ni kama usimamizi ubosi wa Wazanzibari wengi upande huu wa Tanganyika, ni kama kuna kakisasi fulani ambako mnapambana kuhakikisha Watanganyika wauawe sana, wafungwe sana, wateswe sana, na hasa wenye chembechembe za haki au za Ukristo. Hiyo mnafahamu swala la mnawasimamia wanaotutesa ni polisi wa Tanganyika wenyewe, ni TISS wa Tanganyika wenyewe, ni majeshi ya Tanganyika wenyewe, ni magenge, ni majaji ya Tanganyika wenyewe. Hao tunachojua kwamba inawezekana kabisa mmewashikia bunduki mgongoni na wanalazimika kutimiza hayo, ingawa hata wao hawawi wazalendo kwa sababu ya hayo. Haya tutabaki tukiongea kwa wazi kama huu, kwa sababu hakuna mtu ambaye nasaba zake zingekuwa za upande wa Tanganyika kabisa kabisa angekuwa anachukua hatua kubwa kwa namna hizi mnazochukua kwa watu innocent, wahubiri tena. Ngoja pengine niongee tofauti kabisa na wengine mnao waua na wahubiri. Wote ni watu, thamani yao ni moja, lakini mhubiri, watu wa Mungu tuna extra moja. Leo sio maandiko sana kwenye hiki kipengele moja, nataka muelewe, watu wa Mungu ni mtego wa Mungu. Yaani Mungu akishaona mmeuaua, mnauaua, mnatesa tesa watu wa kila aina, huwa anaona pengine hawa watu wanateswa, wanapata malipo na wenyewe wametesa watu, wameua watu. Mnapoanza kuwatesa watu wa Mungu ambao kimsingi hawajawahi kuua mtu, hawajawahi kutesa mtu, hawajawahi kuibia mtu, mara nyingi hapo ndipo Mungu huwaangalia na vilio vingine kwamba wameguswa na watu wake.
Kwa hiyo nina hakika mara ya mwisho kabisa Mungu kwenye nchi dhalimu kama nchi yetu, mwisho kabisa sasa ingilie kati kuruhusu na kuona watu wake wameanza kuteswa, wale innocent kabisa. Watu wa Mungu, watu wangu mimi, vijana wangu mimi na mimi mwenyewe ni watu safi, ni watu innocent. Mnapowatesa, naamini kabisa mnataka sasa Mungu, kwa sababu imeandikwa katika Ufunuo 9, Ufunuo 6 mstari wa 9 kwamba Mungu wanapodai wale waliouawa kwamba kwa nini usitulipe haki, usiwalipe haki waliotuua, Mungu anajibu anasema nitawalipa, lakini kuna idadi ya wajoli wenu na ndugu zenu ambao nataka wauawe, ambao wakiuawa kama nyie ndo nitatokea. Katika Wafilipi anasema hamjapewa kumwamini tu, bali na kuteswa kwa ajili yake. Katika Korinto wa kwanza sura 4 mstari wa 9 anasema tumetolewa tuwe kondoo wa kuchinjwa. Sisi ni kondoo wa kuchinjwa, ni mawindo. Katika Warumi halikadhalika na maeneo mengi. Kwa naomba mfahamu kwamba katika kuwatesa watu wa Mungu, jambo la kwanza ni mtego wa Mungu wa mwisho. Jambo la pili, wakati nyie hiyo kwa vyote vile ni ibada, ndo mnakuza dini yenu, inawezekana ndio mnaenda peponi, ndio mtaingia peponi kwa kuwatesa, kwa kuwaua watu innocent kama hivi. Lakini wakati nyie ni ibada mnatimiza Mungu wenu nyie, ala wenu nyie, anawahesabia haki kwa kuwatesa watu innocent, kuwaua watu innocent. Basi pia na mbili, mfahamu Mungu wetu pia, Mungu wetu hutukuzwa, ametutoa mitume mwisho, ametutoa watu wa Mungu ili tuwe sadaka yake, tuwe kafara wake. Sisi kwetu pia na sisi hiyo ni ibada. Kulia, Yesu alilia, alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajua sikitiko, alimtolea wezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana. Kulia mmetuliza na tunalia na tutalia. Kutuua ni ibada, kututesa ni ibada kubwa kuliko mjue. Mnapotufanyia hayo, kuna moto tu ndo unachochewa, mnazinoa sauti, mnaunda na kutengeneza wimbo wa milele. Bila shaka mnaona wakati mwingine mkigusa watu wengine wengi, huwa tunaongea tunanyamaza, lakini nadhani maneno tunayoongea yanafanya ibada yenu iwe nzuri sana. Tunapolialia hivi, tunavyoongea ongea hivi, basi ara wenu anakuwa anafurahi sana kwamba mmewaliza kule. Basi tuko tayari kumfurahisha ala wenu kwa vile mtakavyotuua, kwa vile mtakavyosikia tukiimba na tukiongea. Jambo kubwa muwe na uhakika nalo, mlishachelewa kudhibiti kundi la kanisa hili ambalo Mungu alishaliweka liwe mtego. Kwenye hiki ambacho mnaona mkiwamaliza pengine watoto wambarikiwa kwa mateso, mmemaliza kila kitu. Hii game haiwezekani, hamuiwezi, nawahakikishia. Kasomeni vitabu vya Biblia, vitabu vya Mungu. Watu wa Mungu ni wa milele. Mutaiamplify sauti. Mimi niwaambie, waacheni tu, tuacheni. Kama ni kutusajili, mtutambue kanisa letu ni la kukemea mauaji, kukemea wizi, kukemea mabaya, sio kukemea hewani. Anayekuwa ameiba akijulikana, akibainika, anatajwa jina. Ikiwa anatuhumiwa, anatajwa kwa namna anayotuhumiwa. Ndio kukemea ubaya, kukemea mabaya, bila kujalisha ni mfalme. Nimewasomea vitabu vya wafalme hapa, nimewasomea vitabu vya maliwali hapa, vya wakuu, vya watawala, wakiwa wanakemewa. Lakini kama sivyo, inawezekana kutusajili hamwezi.
Mtakuja kututambua hivyo hivyo saa ikifika, na inawezekana hamtatutambua nyie, inawezekana Mungu atatuweka panapostahili na nyie atawaweka mtakapostahili. Huo ndio ukweli. Kwa jambo kubwa tu mlifahamu, lingekuwa ovu tunalolifanya tungeacha, lakini hili tunalofanya ni tendo la haki. Haya tunayofanya ni matendo ya haki ambayo imeandikwa tuwe waaminifu mpaka kufa. Mumetuua, mmeua mwanangu, mmeua mamangu, mmeua ndugu zangu wa karibu, mmeua, mmetufunga, mmeweka polisi, mmeweka gerezani, mmeweka, bado tunaongea. Hakuna dini ya aina hii. Mungekuwa mnasoma alama za nyakati, hii dini ilitokea kwenye Biblia tu, hazipo duniani kwa sasa. Hii mungejua, inawezekana kabisa mnapambana sasa na Mungu mwenyewe. Ni vita huenda ya mwisho kabisa. Dini zingine zote mtamwona ni askofu mmoja, ni mchungaji mmoja, lakini dini niliyohubiri mimi nimetengeneza karibia waumini wote wana roho ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, iliyokuwa ndani ya mitume na watu wa Mungu, ambao walipoona mambo yameharibika walijua uharibifu namba moja umesababishwa na makuhani wanaosifia ujinga, wanaoombea wauaji, wanaoombea watekaji, umesababishwa na watawala wanaoendesha udhalimu wa mali na uhai wa watu. Watu wa Mungu wote waliohubiri, cha kwanza walikabili makuhani, wahubiri, manabii walikabili watawala. Yesu alikabili makuhani, wahubiri, manabii. Yesu aliwakabili watawala. Ndio injili kuu aliyoihubiri wakati wote. Na sisi tunafanya kile kile ilichokifanya. Hatukupewa na nyie, tulipewa na yule aliyetuumba. Hatutawaogopa muuao mwili, tutamwogopa awezaye kuua mwili pamoja na roho katika jehanamu ya milele. Hii ni shughuli ambayo nawahakikishia kabisa, mmekutana na mengi, mmekutana na wengi ambao wamechoka kuongea. Mtakutana na picha la mwisho. Huenda hii ni last fight kati ya Mungu na shetani ndani ya Tanzania. Ushauri wangu ni vizuri tu vijana, wachieni, wachieni huyo kijana, mwacheni tu, mwacheni vya mahakamani tu vya nini, acheni, mwacheni, la sivyo pengine ngoja hii pambio imbwepo, na itaimbwa, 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 iwe kwa mauti yetu ama kwa uhai wetu. Hongera na asante kwa kunisikiliza.